Kwaya. Bana Chris, hayo mabadiliko ambayo ameyafanya mwalimu kuanzia dakika ile ambayo ameifanya mpaka dakika ya hivi sasa ya dakika ya 75, umeona kitu gani? Kitu gani kimebadilika? Lakini pia kitu gani tutarajie kikibadilika huko mbeleni zaidi?
Ya, utaona kile ambacho tulikizungumza tangu kipindi cha kwanza kwamba wakati wa mapumziko kwamba lazima TP Mazembe watakuja na pressure ya hali ya juu, high pressing, high pressing, high pressing. Wanaingiza wachezaji ambao wanaenda zaidi kwenye lango la Yanga. Kwa hiyo tukasema match management kuhakikisha kwamba hauconcede bao dakika 15 za kwanza, na ndio kitu ambacho Young Africans wamekifanya. Yes, TP Mazembe wanaonyesha quality yao, wanashambulia kwa kasi sana, wameenda zaidi ya mara tatu kwenye lango la Yanga, saves nzuri sana za GIGY Diarra, zaidi ya shots on target tatu. Hata baada ya game sitoshangaa kama Young Africans watakuwa out of possession kwa sababu TP wanacheza vizuri sana second half. Kikubwa ni kwamba Yanga wanatakiwa wakae nyuma kama wanavyokaa nyuma, alafu kusubiria counter attack, kusubiria hayo magepo ambayo TP wanaenda wengi zaidi mbele kwenye lango la Yanga, alafu wanaacha watu wachache zaidi nyuma. Kwa hiyo kama una Aziz Ki ambaye anaweza kupiga pasi very accurate, una mtu kama Tuisila ana speed, una mtu kama Jesus Morocco ana speed, una mtu kama Fiston Kalala Mayele ana speed. Hawa watu wanaweza kukusaidia kupiga counter attack wakati ambao TP Mazembe wanatamani kupata bao moja la kuifanya game iwe on.
103.3 CFM Dodoma.